Hello guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and like and share. Leo naanza nasaidia mtu kama una dark spot, chunusi, weusi kwa macho, nitakwambia jinsi ya kufanya. Hiyo kitu nitakwambia kitakusaidia ukiwa unafanya kila siku. Unachukua maziwa ya ng'ombe, unajipaka dakika 20 ikimalizika, unachukua nyanya na asali, unapaka, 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 unafanya massage na hiyo nyanya na asali. Then ukimaliza hivyo unaosha uso wako. Ukimaliza kuosha uso wako, unachukua turmeric powder. Hiyo turmeric powder unachangana na maji ama unachanganya na coconut oil. Ukichanganya hivyo, unazichanganya vizuri, unachukua brush mdogo, unapaka kwa uso wako. Ukishamaliza paka, unasubiri 20 minutes ama 15 minutes, unaosha uso wako. Ukimaliza kuosha uso wako, unakausha na towel nyepesi safi, unapanguza uso wako. Sasa hiyo turmeric hauwezi kupaka kila siku. Turmeric unapaka twice kwa wiki. So kama nyanya na asali, ama kama unakosa asali, chukua sukari weka kwa nyanya, then unafanya massage kwa uso, unapaka hiyo juisi ya nyanya. Ukimaliza paka hiyo juisi, unasubiria 20 minutes ama 15 minutes. Zikishakauka, unaosha uso, unapanguza na towel mpya safi, iwe soft. Ukishamaliza na hiyo towel, unachukua vitamins, kuna vitamin C, kuna vitamin ya Dr. Rashel, unaweka toni 4 ama toni 3. Then ukishamaliza unafanya massage, unafanya massage kwa uso, unamaliza unachukua cream ya vitamins, alafu pia unapaka, utaona uso wako utakuwa vizuri, inaondoa vipele, inaondoa kila kitu. So nataka kuanza, nina kikombe ya maziwa, maziwa ng'ombe fresh, inatoka kabisa dukani. Ukishakuwa na hiyo maziwa ni unachukua tu kidogo, then unachukua ka sponge, aka ni ka sponge, unaweka kwa kikombe. Ukishaweka kwa kikombe, unapaka kwa uso wako, unapaka kwa macho mahali kulikuwa weusi, unapaka, unapaka, unapaka mahali kulikuwa vipele, unapaka, unapaka, hapa unapaka, unapaka, unapaka kwa macho, kwa pua, midomo, hadi mdomo. Kuna wale watu wana midomo nyeusi pia, hii pia inasaidia. Unajipaka, unapaka, unapaka, unapaka tu taratibu, usiende haraka. Unapaka, unaweza paka hata kwa shingo, paka kwa shingo pia unapaka. Ni maziwa, maana maziwa pia inasaidiaka mtu kwa mwili, inafanya pia ngozi inakuwa vizuri.